Diamond Platnumz leo akiwa Kenya ameamua kufunguka rasmi sababu ambayo ilimfanya au sababu ambayo inamfanya aendelee kumsaidia Tanasha Donna Oketch na kumsapoti kwenye mziki wake. Sababu design kama watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba inakuwaje Diamond Platnumz bwana ameamua kumsaidia Tanasha Donna Oketch kwenye mziki wake, wakati kuna interview moja hivi alishawahi kufanya na kuweza kufunguka kwamba yeye binafsi asingependa mtu ambaye watakuwa naye katika mahusiano akafanya mziki, au sio? Manake ni kwamba akafanya kipato chake kuwa kinatokea kwenye mziki. Mwanamke huyo wa design hiyo Diamond Platnumz bwana alisema yeye hawezi kuishi naye. Na kipindi hicho yupo na Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Mtangazaji huyo aliweza kumuuliza kwamba vipi bwana, Zarina Hassan alishawahi kuwa msanii hapo kabla na sasa hivi ameamua kudeti na msanii ambaye ni Diamond Platnumz. Vipi bwana, wewe kama mpenzi wako unamruhusu Zarina Hassan arudie enzi hizo kipindi anaimba mziki na sasa hivi tena aanze kuimba ili kidogo mwe mnapata pesa wote kutoka kwenye game la mziki? Diamond Platnumz bwana, jibu ambalo alijibu ni kwamba alikataa kata kata yeye bwana mpenzi wake kujishirikisha na masuala ya mziki, sababu si unajua tena ukiimba mziki manake lazima unakuwa unatoka kwenye event tofauti tofauti, unaenda kwenye matamasha mbalimbali, kwenye shows ili kupiga pesa, au sio? Sasa Diamond Platnumz bwana alisema kwamba yeye hicho kitu hakiwezi, na hii hapa maybe ilisababishwa na wivu wa kimapenzi, au sio? Unapomuona mpenzi wako, mchumba wako, mke wako anakuaga kwamba anaenda kwenye show fulani, maybe wewe anakuacha ndani umelala, au maybe anaenda kwenye tamasha, maybe anaenda studio, maybe sijui anaenda kuongea na meneja wake. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika sometime. Kama mwanaume ambaye unampenda kweli mpenzi wako lazima vikuume, au sio? Huwezi bwana ukamruhusu mpenzi wako akaenda kwenye show saa 9 saa 8 alafu wewe umelala ndani. Lazima nao utaamka, kama kweli unampenda mtaambatana naye. Sasa hiyo sometime inakuwa na mateso. Sasa Diamond Platnumz bwana akatathmini akaona kuliko mimi kuishi kwa shida kiasi hiki, bora mpenzi wangu asijihusishe kabisa na masuala ya muziki. Sasa leo ameweza kujibu kwamba inakuwaje kauli yake ameipinga, kwa sababu sasa hivi anaonekana anamsapoti sana Tanasha Donna Oketch, lakini Diamond Platnumz kipindi hicho chote alikuwa bado hajatoa sababu, na watu hapo awali walianza kuzusha mambo kwamba Diamond Platnumz bwana inawezekana asimsaidia Tanasha Donna Oketch kutokana na ile sababu ambayo alishawahi kuongea kwenye media kwamba yeye bwana hataki mpenzi wake ajishirikishe na masuala ya muziki, au sio? Na watu pia wakazusha kwamba mama Diamond Platnumz bwana ndo amekuwa muhimili ambao unazuia kabisa hilo swala kutokea kwamba Tanasha Donna Oketch asiimbe kabisa muziki. Lakini Diamond Platnumz bwana inaonekana tayari na ngoma ameshatoa. Mziki wake Tanasha Donna Oketch unazidi kusapotiwa na Diamond. At the same time tunamuona Diamond pia alimsupport pia hata kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ile nyimbo ya Tanasha Donna Oketch ambayo alitoa na Mbosso ambayo ni Lavi. Hayo yote kipindi anaendelea, watu walikuwa wanasema kwamba ina maana Diamond Platnumz bwana ameamua kuvunja ahadi ambayo alisema kwamba yeye hawezi kudate na mwanamke yeyote ambaye anafanya mziki. Sasa leo ameweza kujibu kwamba yeye binafsi bwana amependa kumsapoti Tanasha Donna Oketch pamoja na kuwasapoti wanawake wote ambao wanapatikana hapa Tanzania, kwa sababu anasema kwamba anajivunia sana na anaona ni ufahari kwa wanawake ambao wana struggle, wanapambana kuleta heshima ndani ya nchi ambazo wanatoka, hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na akadai kwamba hasa ameamua kumsapoti Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mwanamke ambaye amedhamiria kufanya mziki, ni mwanamke ambaye anaonekana kweli ana malengo ya kufika mbali. Na Tanasha Donna Oketch pia ameweza kuongelea kuhusiana na ule wimbo wao wa kwake pamoja na Diamond, ile collab ambayo hadi sasa hivi haijatoka, lakini kiliweza kutoka kipande fulani kadogo tu ambako naweza kukuletea hapa na uliweza kukasikiliza kama wewe kweli ni mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether, uliweza kukasikiliza kwa kipande. Kwa hiyo ameweza pia kuongelea kuhusiana na huo wimbo. Tanasha akasema kwamba ule wimbo kwanza umetoka kwenye kipindi cha Valentine, au sio? Yaani kipindi cha wapendanao. Ikumbuke kwamba tarehe 14 mwezi wa pili ndio itakuwa siku ya wapendanao. Kwa hiyo amedai kwamba mle ndani kuna mapenzi, mle ndani lakini pia kuna vibe, mle ndani kuna mahazi fulani ya kuchezeka, au sio? Lakini pia mle ndani kuna maisha mengi tu, yani hasa ule wimbo unalenga Sana mapenzi, au sio? Manake sasa tunajua tena pia hawa ni watu ambao wapo katika mahusiano bana. Manake ule wimbo lazima tu ungebezi sana kwenye mapenzi, kwa sababu hawezi wakaimba vitu vya ovyo ovyo wakati mle ndani ni watu ambao wapo katika mahusiano ndo wanaoimba. Tanasha Donna Oketch ni mpenzi halali wa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz bwana ni mpenzi halali wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo mle ndani design kama ni wapenzi ambao wanaimba mle ndani. Kwa hiyo lazima tu mambo ya mapenzi, watu wanasubiria sana kusikiliza nini ambacho kimeimbwa mle ndani, na maybe ule wimbo ukawa ni wa vitendo zaidi, kwa sababu nyie kama wawili ambao mnapendana hamwezi mkaimba wimbo ambao unaashiria upendo wa dhati baina ya wapenzi, alafu nyie mkawa hamna huo upendo, au sio? Tuliweza kuona Jux pamoja na Vanessa Mdee walijitahidi sana kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba hawa ni watu ambao hawatakaa waje waachane, lakini kwa sasa hivi Vanessa Mdee tayari na Jux wameshaachana. Kwa hiyo tukienda mbele tukarudi nyuma, sometime nyimbo ni nyimbo tu na mapenzi yanabaki kuwa mapenzi tu. Kwa hiyo kama mnaongopeana, mnaongopeana tu, wimbo hauwezi ukafanya mkawa pamoja milele, au sio? Lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kusema kwamba wimbo ambao ameutoa pamoja na Diamond Platnumz ni wimbo fulani hivi amazing, ni wimbo fulani hivi wa mapenzi, ni wimbo fulani hivi ambao wameweza kuutoa ndani ya siku ambazo tunaelekea siku ya wapendanao. Kwa hiyo ni wimbo ambao of course utakuwa ni mzuri sana na watu wanaonekana kusubiri kwa hamu. Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye 100% ameamua kumsupport Tanasha Donna Oketch sababu ya hizo sababu kwamba anapenda kuona mwanamke ambaye anajituma, au sio? Na ndio maana kama una kumbukumbu vizuri kipindi kile Irene Uwoya anazindua bidhaa zake, Diamond Platnumz bwana aliweza kusema kwamba yeye yupo tayari kumsupport Irene Uwoya kwa 100% sababu anapenda sana kuona wanawake ambao wanajituma kufanya kazi kwa bidii. Anapenda kuona wanawake ambao wanahangaika kuhakikisha kwamba wanaleta heshima kwa wanawake ambao wanapatikana Afrika Mashariki. That's why hata Jacqueline Wolper kwa sasa hivi anaonekana yupo karibu sana na record label ya WCB. Watu wanadai kwamba maybe Diamond Platnumz bwana anamsupport kwa namna moja au nyingine. Vile vile Irene Uwoya ni mwanamke ambaye yupo karibu sana na record label ya WCB. Kwa hiyo watu wanadai kwamba labda pia anasapotiwa kwa namna moja au nyingine. Gigy Money pamoja na Amber Lulu wote wapo karibu sana na record label ya WCB. Kwa namna moja au nyingine wote wanaonekana kusapotiwa. Aya, Aunty Ezekiel pia ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na record label ya WCB. Wote hao kwa namna moja au nyingine wanaonekana kusapotiwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana anapenda kuinua wanawake sana, na huu mtazamo au msimamo nadhani umekuja hivi karibuni, kwa sababu kipindi kile alizuia kabisa Zarina Hassan asiimbe kwa sababu asingependa iwe hivyo, na Zarina Hassan sidhani kama angeimba kwa sababu ni kitambo sana ipi bwana, au sio? Ye kazi zake asivizimesha baki ni biashara tu, lakini haya mambo mengine hayawezi tena. Sababu Zarina Hassan alidai kwamba yeye kipaji cha kuimba alikuwa nacho toka utoto, lakini ni zamani sasa. Unajua hata kipaji ukikiacha kwa muda mrefu sana unakuta kinapotea, au sio? Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Hebu shusha comment yako hapo chini kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kusapotiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.